Kufika kwa kishindo katika mtaa wa Sewage mtaani Kariobangi na kutekeleza ubomoaji wa makazi. Maelfu wameachwa bila makao na sasa wamesalia kujishughulisha na pilkapilka za kutafuta njia gizani baada ya kupoteza kila walichokuwa nacho. SteveShitera anaarifu zaidi.
Mwendo wa saa 12:30 jioni katika mtaa wa Kariobangi. Kila mmoja yuko mbioni kufika nyumbani kabla ya muda wa kafyu kubisha hodi. Lakini heri hao walio na makao. Ardhi hii ya zaidi ya ekari 10 ilikuwa nyumbani kwa familia 900. Ila sasa watu hao wamesalia na kumbukumbu yaliyojiri hapa asubuhi ya Jumatatu tarehe 4 mwezi Mei mwaka huu wa 2020. Siku hiyo ubomozi ulitekelezwa wakati ambapo taifa linakabiliana na makali ya janga la korona. Walioathirika na ubomozi huo wakasalia katika hatari kubwa zaidi. Majuma matatu baadaye na ardhi hii inapata taswira mpya. Ukuta unajengwa. Baadhi ya walioishi hapa waliondoka shingo upande, lakini kuna wale ambao wamekita kambi hapa. Kisa na maana,
Unashindwa hadi huyu mtoto wako utampeleka wapi? Kama ni ushago kumefungwa, magari hakuna kuenda. Najua ushago unaweza enda, lakini penye kuko na kafi unaenda.
na dalili yoyote ya mawingu kutanda huleta hofu. Wanasalia na dua kwa Maulana, kwani mvua ikimwagika wataathirika zaidi. Hawana chochote cha kuwakinga na mvua, na kwa muda huo wote wamekita kambi hapa, wanatoa ushuhuda kwamba Mungu si Athumani.
Mungu hata huu tuhurumia. Kamvua kanakuwa kadogo kanaisha. Nosanye kamenyesha hivyo kadogo, kila mtu ni atafute penye ataenda. Saa 9 unasikia ni kama shetani zitakutoka kwa kichwa, baridi. Mtoto ndio huyu, unashindwa kama wewe unasikia hiyo baridi na je mtoto? Mtoto saa hii labda anatingika. Mnatafutililia hadi huku vitu mnaekea huyo mtoto juu aache kusikia hiyo baridi. Maisha ni ngumu. Ni ngumu. Huwa anaitwa Precious Wangari.
Wengi walioathirika walibahatika kupata makao mapya, lakini Yvonne Njeri na mwanao miezi 9 Precious Wangare ni miongoni mwa familia zaidi ya 20 zilizosalia hapa kwa kukosa pa kwenda.
Hata hatuamkangi juu tunakonga tushaamka. Kama utalalisha mtoto mimi nibakiona. Kwa hivyo hapo hakuna kulala. Wewe unaamka hii siku nyingine bado inaendelea. Hata nashindwa nikupenda nani ndiye alipenda hivi ati kuko na corona na bado anatuhangaisha.
Njeri na wenzake wamelazimika kujipanga upya. Hapa hakuna mipaka ya kabila wala dini, wote wako katika familia moja ya dhiki.
Sisi sasa wote ni kama ndugu na dada, kwa sababu wakati tumepigwa tumejikusanya wote. Kila mtu ajali mwingine, mwingine ajali mwingine. Tumekuwa sasa ni kama mama, watoto wa mama moja na watoto wa baba moja. Sisi wote tuko kwa baridi.
Waja hawa wako nje, lakini hawawezi wakatoka nje. Aidha ni masaa ya chakula cha jioni, lakini kuna kila dalili kwamba watalala njaa. Wamejitenga katika makundi, na wakati wa usiku moto huwashwa ili kujikinga na kijibaridi kikali cha usiku. Na usiku wa leo tunaungana nao hapa. Kwa muda wa majuma matatu ambayo wamekuwa wakilala nje, Njeri na mwanawe Precious wameathirika kiafya.
Hawa watoto hadi hawana afya sahi. Kaa huyu imefanya abaiwe dawa huko chini juu ako na kifua. Na huyu ni mtoi mdogo. Huyu mtoi wangu hata yeye sahi ujue hata maisha ni baya juu hadi pampers hakuna. Unamfunga hadi matambara huku. Unaokota matambara huku. Unafunga mtoi. Na tuko tuna afford hiyo kitu kidogo, mtu anabaia mtoto wake pampers kidogo. Lakini sasa ile shida yenye tuko nayo imepita kiasi. Tuko tunaishi maisha mzuri hata kama ni ya vibarua.
Kubahatisha, lakini ungebahatisha ukose.
Ni hoja inayosalia kuwa pambio kwa waathiriwa hawa wa ubomozi Kariobangi.
Singekuwa hivyo, mimi singeomba mahali pa kulala. Hata kama ningejua, ningekuwa nimehamisha vitu niweke kwengine, hakuja kubomoa kama nimehamisha hata vitu ya watoto, vitabu.
Familia ya Mama Moses Mburu imepata angalau cha kutia tumboni usiku huu, lakini hawana vyombo vya kula chakula. Matawi na ubunifu huu utasaidia hali ili mradi chakula kiteremke tumboni. Moses Mburu na Stephen Kamau wasijue kwa nini maisha yamewageukia hivi. Mita chache tu kutoka kwa familia ya Mama Moses Mburu
Nimekaa kwa hii shamba kutoka 1996
tunakutana na Mama Wairimu Mwangi. Bado anashangaa kwa nini dhiki iwaandame wakati huu mgumu, na serikali iliwapa hati miliki ya kipande hiki cha ardhi. Wanasema kuwa walikuwa na maagizo ya mahakama, lakini ubomozi uliendelea. Aidha, uharibifu uliofanyika umewafanya wakate tamaa maishani.
Weka chumvi. Tunaanzia hadi na ugali na chumvi.
Wamesalia kuwa wakimbizi katika taifa lao.
na tuko na lease, tuko na allotment na tuko na title tulipewa juzi, na unaona tuko na plani ya kutoka kwa ranch na muna hiyo shamba yetu sio shamba ya kunyakua, shamba yetu tulipewa, na vile tungeuliza tusaidiwe turudi kwa shamba yetu au tupatiwe pahali ingine. Na tungeomba rais wetu ajue sisi ni mama masikini, wazee wakongwe. Mimi niko na miaka 70.
Gutire maĩ, gutire gũsanitize.
Na kusugua chumvi kwenye kidonda chao, waziri wa maji Sicily Kariuki anasema ulikuwa mpango wa serikali kuwaondoa hapa ili kuanzisha mradi wa kusafisha maji taka, jambo ambalo anasema litaimarisha hali ya usafi jijini Nairobi.
And now with COVID, it is just important that we are able to direct raw sewage where it belongs. It belongs to Ruai, it belongs to Kariobangi Sewerage.
Ni imani yao kwa Mola ndiyo inawapa angalau lepe la usingizi na kusahau panda shuka zao kwa muda. Wamejifunika chochote walichoweza, bora wajizuie na kijibaridi cha usiku, na ndoto yao ni kwamba kesho itakuwa bora kuliko jana.
Maji nani ataendea? Miriam ameendea hiyo. Skaro. Miriam.
Na wale waliokosa usingizi wanahakikisha kwa vyovyote vile moto hauzimiki ili wasikose joto katika mkesha huu. Lakini wanachoomba kizimwe kwa sasa ni madhila wanayoyapitia. Na ombi lao kwa serikali ni moja tu, kwamba serikali iwanusuru wakati huu mgumu kwao. SteveShitera, Nipashe Wikendi, Kariobangi, Nairobi.